Umeona career yako imeanzia mbali sana, umechezea klabu ya Simba na umekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri, na leo hii ni kocha wa Beach Soka ambayo ina beach soka ambayo ipo inachezea mambo ya baharini kule, si ndio?
Ndio, ufukweni.
Tuanze kidogo kuone historia yako kidogo nyuma. Mpira uliuanzia wapi na baadaye ukaja kuwa beki kisiki sana ambayo hupitiki kule kushoto?
Mimi career yangu ya mpira kwanza, awali yote mimi ni mzaliwa wa Kilosa, nimezaliwa Kilosa, wilayani Kilosa, mkoa wa Morogoro. Nimepata elimu yangu sehemu hizo mbili zote, Kilosa nilianzia, baadaye nikaja Morogoro Nguzo. Hii kwa sababu mzee wangu alikuwa ni mtumishi wa shirika la Railway Tanzania, kwa hiyo alikuwa Kilosa, baadaye akahamishwa akaja Morogoro, katoka hapo akapelekwa Dodoma, na baadaye nikahamia jijini Dodoma kwa sababu ya kuweza kufuata familia, kumfuata mzee. Hiyo kwa kifupi. Kwa hiyo starting point yangu ilianza hapa hapa mkoa huu wa Morogoro katika wilaya ya Kilosa, kuanzia Umishumta, baadaye nikaja mashariki, tukaja tukaunda kanda ya mashariki, kwa maana ya mkoa wa Morogoro. Nakumbuka mara yangu ya mwisho kwanza naanza tulienda kufanyia mashindano ya UMISETA yalifanyika UMISHUMTA, yalifanyika Kwiro Sekondari Mahenge.
Mahenge.
Kipindi hicho tuna Morogoro mjini, tuna Kilosa, tuna Kilombero, zote zinaunganisha kutengeneza timu moja ya mkoa wa Morogoro. Kwa mimi ni mzaliwa hapa, lakini ni mwenyeji wa Iringa, ni Muhe by tradition. Lakini career yangu ilipoanza kuonekana zaidi ni pale ambapo nilipokuwa natumikia timu ya CDA Dodoma. Nikiwa Dodoma na katika mashindano ya UMISETA nilipata bahati ya kuonekana na nikasajiliwa katika klabu ya CDA nikiwa na form 2. Sikupata bahati ya kucheza form 2 kwa sababu mzee alikuwa sio muumini yeye kuamini mimi nicheze mpira, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo alivyoweza kuweka imani kwangu na hatimaye form 4 kidato changu cha 4 napata bahati katika uwanja huu wa Jamhuri tunacheza UMISETA, si mimi nikiwa na kanda ya kati napata bahati ya kuchaguliwa tena kuelekea kwenye kujiunga na timu ya taifa ya under 17 katika shule ya sekondari ya Makongo jijini Dar es Salaam, na hapo ndio safari yangu ya kuweza kuonekana, nyota yangu kuanza kung'aa hadi kusajiliwa na Simba.
Wa mpira.
Ni kwa sababu nilitoka CDA nikaenda national team ya under 17, baadaye nikapandishwa under 20. Mechi zangu mbili za mashindano ya under 20 dhidi ya Mozambiki na Tanzania hapa Mozambiki na Tanzania kule Mozambiki yalinitosha kabisa kuweza kuthibitisha ubora wangu na kuanza kugombewa airport na Simba, vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga, na hatimaye nikajikuta nimedondoka kwenye klabu ya Simba.
Umekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatajwa sana katika ndimbi au mdomo ya watu kwa sababu na fullback wako wa kushoto ulikuwa ukishika mpira mguuni, hakuna mtu ambaye anaweza kuuchukua. Kitu gani kilikuwa kinakuonesha umahiri huo?
Niseme tu nidhamu, cha kwanza nidhamu, cha pili kujitoa, lakini cha tatu ni mazoezi. Mimi nilikuwa nacheza safu yote ya defense ya nyuma. Umaarufu mkubwa nimepata kwenye nafasi ya namba 5, namba 4 nikiwa na klabu ya Simba, lakini nilianza kucheza CDA, nilianza kucheza fullback ya kulia, baadaye nacheza fullback ya kushoto, lakini hasa kwa maarufu wangu nimekuja kuonekana nikawa beki imara zaidi sehemu ya katikati baada ya kuweza kubadilishana kijiti na kakaangu George Magere Masatu. Kipindi hiyo kila mtu alikuwa anaamini ubora wa Masatu, umuhiri wa Masatu, mahiri, lakini Mungu alinisaidia nikafika pale tukaanza kusaidiana, tukiwa mimi nacheza namba 4, kaka anacheza namba 5. Finally baadaye akaniachia kijiti, mimi nikaanza kucheza namba 5. Hapo ndio nikaanza kufahamika zaidi na umaarufu wangu ukawa mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa mahiri sana kwenye sehemu, lakini kikubwa, siri kubwa mafanikio ni kujitoa kwenye mazoezi, kufanya bidii zangu zote kwa mazoezi na kuchukulia mpira kama kazi nyingine ilivyo kazi.
Kitu gani unakikumbuka kipindi upo Simba?
Vitu vingi, vitu vingi. Simba ni sehemu ya maisha yangu. Simba imenifanya mimi leo niwe PAWASA. Simba ni familia yangu. Simba ni sehemu ambayo siwezi kuisahau maishani mwangu, lakini niseme sitoweza kukisahau ni mechi ya moja ambayo Simba tunaitoa Zamalek, Cairo Misri. Mechi hii ilikuwa mechi ya kihistoria. Simba tukiwa underdogs tunaingia kwenye mashindano ya Champions League baada ya mwaka uliopita kufungwa na Ismailia kwenye mashindano ya kombe la shirikisho kipindi hicho. Mwaka unaofuatia 2003 Simba tunaingia kwenye mashindano ya Champions League kama underdogs. Mechi yetu ya kwanza na BDF ya Botswana tunapata matokeo ya 3-1. Mechi yetu ya pili tunakwenda kucheza na Santos ya South Africa tunapata matokeo ya goli 9-8 kwa njia ya penalty baada ya kutoka draw South Africa, na hapa pia tukatoka draw. Mechi yetu ya tatu tunadondokea kwa mabingwa Ambao walikuwa mabingwa mwaka uliopita Zamalek. Mungu anajalia tunapata matokeo ya 1-0 hapa Dar es Salaam, tunakwenda kupata matokeo ya 1-0, tunafungwa pale Cairo Stadium na hatimaye tunakwenda kwenye hatua ya penalty na tunawatoa Zamalek. Hiyo ndio historia au kitu ambacho huwa always najivunia na nakumbuka kwenye club, maisha yangu ndani ya klabu ya Simba.
Tukimalizia kabisa, umekuwa sasa hivi ni kocha wa bichi soka ambayo ni timu ya ufukweni kule. Kitu gani ambacho kilikupelekea kuwa kocha wa bichi soka kule baada ya kuwa kocha wa timu nyingine, huenda Simba ama Yanga?
Mimi nimesoma coaches general, lakini wakati nimemaliza career yangu Simba nilihamia, nilienda kutafuta maisha ugaibuni. Nimekaa miaka 7 takriban nikikaa nchi za Falme za Kiarabu. Nimekaa Dubai miaka 2, nimekaa Oman miaka 2, nimekaa Qatar miaka 3. So katika familia hizi nchi za Kiarabu za Gulf, mchezo huu wa beach soccer ni mchezo ambao tunautumia kwenye kipindi cha likizo kuweza kuwa kama mchezo ambao tunafanya mazoezi, lakini vile vile ni mchezo ambao umekuwa very famous huku kwenye Jamhuri ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo niliupenda na nikawa mahiri kwenye mchezo huu pia, kwa sababu ilikuwa ni sehemu kama ya kufanya mazoezi mimi kujiweka fiti. Nikapata idea nikausomea. So niliporudi nyumbani Tanzania na nilipopata bahati ya kujiunga na shirikisho, mimi ni mtumishi sasa hivi wa shirikisho la mpira Tanzania TFF, na moja ya posti ambazo nilishawishika kuziomba ni pamoja na hii swala la beach soccer. So nikapata hiyo nafasi ya kuweza kuiendeleza mchezo huu katika nchi yangu, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwa tukipiga hatua daily to daily, siku hadi siku, japo ni mchezo ambao ziko changamoto nyingi, changamoto za udhamini, za sponsorship, tumekuwa tukiomba, tukifungua milango, lakini binafsi niseme tu kwa kifupi, beach soccer kwangu mimi ni fursa. Mimi nitasema na nitakiri kwamba ipo siku mimi naweza kuamini kwamba beach soccer tunaweza tukatangulia kwenda World Cup kabla ya Football 11, kwa maana beach soccer barani Afrika zipo nchi 37 na ndani ya hizo 37 sisi Tanzania sasa hivi tumetoka kwenye nafasi ya 7, tulikuwa nafasi ya 7, sasa hivi tumesogea hatua moja, tumekuwa nafasi ya 6, kwa maana tumeshiriki mashindano ya AFCON ya beach soccer kwa takriban miaka mara mbili mfululizo kwenda kwenye AFCON. Mwaka 2019 nimeshiriki, nimequalify, tumewafunga South Africa, tumeenda kucheza pale Cairo. Na mwaka huu tumequalify tena kwa kuwafunga Burundi na kwenda kucheza pale nchini Senegal. Kwa hiyo unaweza kaangalia tu kwa muda mfupi ndani ya miaka 6 tayari tumeingia kwenye top 10 na tuko kwenye nafasi hiyo ya 6. Kwa hiyo ni jambo zuri kwangu na bado na keep moving, lakini changamoto kubwa ni kwamba nakosa sponsorship ya maana na watu bado hawana trust kwenye huo mchezo, lakini mimi nitoe fursa kwa vijana ambao wamekosa nafasi ya kuweza kushiriki kwenye Football 11 ya timu ya taifa, ni wakati wao sasa kuja kulitetea taifa lao kwa kuweza kupitia mchezo huu wa beach soccer. Ni mchezo pendwa, ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao unaweza kutupeperushia bendera hii kimataifa zaidi siku moja Tanzania.
Umekuwa mwakilishi wa michuano hapa ambayo inaendelea Bandari hapa Morogoro. Unawaambia nini mashabiki na kitu gani unachokiona katika mchezo huu wa miguu na kama mwakilishi pekee wa TFF?
Mimi niseme tu TFF kama TFF inaona tija uweze kushirikiana na haya makampuni ili kuweza kukuza mchezo huu na kuweza kuutengenezea, kuutumia mchezo huu kwa sababu ni mchezo pendwa, ili kuweza kufikisha meseji mbalimbali za madhumuni ya malengo ya hizi taasisi.
Taasisi.
Kwa hiyo kwa namna hiyo au nyingine, TFF tuko tayari kuweza kushirikiana na taasisi mbalimbali ili kuweza kuwafikia jamii, kwa maana football ndio mchezo pendwa duniani. Kwa hiyo kwa kutumia mchezo huu, kwa sababu unatuweka pamoja, tutukutanisha pamoja, tunaamini kwamba ile kauli mbiu ya taasisi yoyote ile inaweza ikaifikia jamii haraka zaidi kwa kupitia mchezo huu wa miguu. Na ndio maana niko hapa, lakini pia tuko kwa sababu ya kung'amua kama tunaweza tukapata mchezaji ambaye anaweza kukidhi kiwango cha kuwa anaweza kuwa bora kuitumikia taifa letu, basi ni fursa sasa na mimi kuweza kujaribu kuangalia kupendekeza jina lake kwa wakubwa zangu ambao ni technical director, na kuangalia jinsi gani tunaweza tukamuendeleza huyu mchezaji kwa kupitia mashindano. Yawezekana hakuonekana kwenye ligi, akaja akapata bahati akaonekana kwenye mashindano haya ya taasisi. Ni fursa kwa sababu kama ni Mtanzania basi ni fursa ya kuweza kumfikiria na kumpa nafasi kuweza kulitumikia taifa siku moja.
Asante sana Pawasa, beki hatari Kisiki, miongoni mwa mabeki ambao nilikuwa nawapenda sana kuwatazama na leo hii nimepata nafasi ya kukutana nao.
Asante sana. Asante, nashukuru.
Mimi ni Ramadhan Shauri Mbele na nihitimishe hapa katika uwanja wa Jamhuri na Pawasa. Asante sana.
Asante, asante.